Zangu wana Sumbawanga, kwa majina mimi naitwa Albert Beatus Kipele. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, aliyetujalia leo kukusanyika hapa, lakini aliyetujalia uzima tumefika leo wote hapa. Leo tumefika kwa jambo la ufunguzi wa kampeni. Yameongelewa mengi, yamesemwa mengi, lakini tuna jambo moja ambalo tutalifanya hapa, na tukilifanya hapa, sisi tuliokuwa hapa tutaenda kuwa mabalozi. Ndugu zangu wana Sumbawanga, kuna wimbo mmoja umeimbwa hapa kwamba tuenzi utamaduni. Sumbawanga, kata hii ya Sumbawanga ndiyo iliyobeba nembo ya mkoa wa Rukwa, na tunatumaini kama kata hii imebeba nembo ya mkoa wa Rukwa, tunatumaini maendeleo yawepo, ili kusudi watu wakisema tunataka kwenda Sumbawanga waseme ni Sumbawanga yenye maendeleo yenye kasi. Ndugu zangu wana Sumbawanga, zipo changamoto nyingi ambazo zipo ndani ya kata ya Sumbawanga, lakini yapo maendeleo yaliyofanyika ndani ya kata ya Sumbawanga. Haya yote viongozi waliokuwepo ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na viongozi tunaoenda kuwanadi ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kipo, sisi tumezaliwa tumekikuta Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni tumaini la wananchi. Na kwa nini imekuwa tumaini la wananchi? Kwa sababu ina tabia ya kusikiliza wananchi wake wanataka nini. Ina tabia ya kujikosoa, ina tabia ya kujisahihisha. Kwa sababu gani? Ipo vita kubwa kati ya Mungu na Shetani. Hawezi katika watu 10 wakawa wote waaminifu. Wapo wanaotumia njia hii ya kuwadhulumu wakina mama mikopo, mikopo hewa. Usimsubirie rais aje kusema Sumbawanga kuna mikopo hewa. Wewe uwe sehemu ya kusema tunataka mikopo na vikundi visiwe hewa. Wapo wamama wajasiriamali, imetokea kasumba kubwa sana, wanaopata mikopo ni wengine na wajasiriamali ni wengine. Wale wanaotakiwa kupata mikopo hawapati, wanapata kwa sababu huyu ni ndugu yake Simkwai, kwa sababu huyu ni mtoto wa diwani, kwa sababu ndo wanapata. Na wakishapata hawafanyi yale majukumu ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo uangalie wakina mama. Wakina mama ndio maana leo tunawaambia muichague CCM kwa sababu tunahitaji kwenda kuwasemea wakina mama. Haiwezekani kata hii ya Sumbawanga, kata mama, kata wenyeji, wakina mama zetu wahangaike. Ndugu zangu, leo hii tumemleta diwani kijana kwa sababu mama zetu tunajua mnavyohangaika, mnavyoteseka. Tukasema aje diwani kijana ambaye tunaweza tukamwita, tukamfokea, tukamkimbiza, lakini tukamfikia, na naye ni Godfrey Simkwai. Ndugu Godfrey Simkwai, wapo wazee kwenye vituo vya afya wanapata shida sana kwenye kupanga foleni. Sera ya taifa imetamka wazi kabisa, wazee wapewe kipaumbele katika huduma za jamii. Hii ndiyo kazi ambayo umetumwa na Chama cha Mapinduzi kwenda kukisimamia. Hili ni kundi ambalo linahitaji liangaliwe kwa umakini, lakini katika awamu yako usisite pale unapopambana na makubwa kwenda kwa wazee kuomba ushauri, wawe nyuma yako. Ndio maana kata itaendelea, kwa sababu utakuwa na nguvu ya wazee, utakuwa na nguvu ya wakina mama. Lakini bila usiwasahau vijana katika mikopo ya 10%. Tumesema maendeleo ni vita, na vita yenyewe ni kuwapambania watu waliokuamini.
Wamekuamini, wanakupa imani na wameamini Chama cha Mapinduzi kwamba ndio kimbilio lao na sehemu ya changamoto zao. Tunaombeni ndugu zangu vijana, mumuunge mkono kijana mwenzenu, amekuja ili kuhakikisha anashirikiana na ninyi katika kujenga maendeleo ya kata ya Sumbawanga. Ndugu zangu, yawezekana tukawa tunagusa haya, lakini zipo changamoto. Ninajua kule Mbalika changamoto ya dampo. Tusiseme wala tusiimbe yena yena, lakini tukasahau changamoto zinazotuzunguka. Ndugu Simkwai, uwe sehemu ya kutatua changamoto inayokumba wakazi wa Mbalika kuhusiana na dampo. Lakini ipo changamoto, tunajua tuna shule moja ya msingi. Hii shule ina msongamano wa watu, lakini kama tutaweza katika kipindi chako uhakikishe unashirikiana na wananchi wa kata ya Sumbawanga kutatua na kuongeza shule nyingine ya msingi. Watoto wetu wanasoma kwa shida, shule imejaa. Kwa kipindi cha miaka 5 kulikuwa na uongozi ndani ya jimbo la Sumbawanga ulioaminiwa na Chama cha Mapinduzi na wananchi wa jimbo hili. Tunaye mbunge wetu ndugu Aeshi Halfan Hilali. Maendeleo haya kwa miaka 5 iliyopita amekuwa sehemu na madiwani kushirikiana na madiwani kuhakikisha maendeleo ndani ya jimbo la Sumbawanga yanakuwepo. Ndio maana imekuwepo airport, imekuwepo miradi ya barabara, imekuwepo mradi wa hospitali ya wilaya, umekuwepo mradi wa soko kuu la soko la wakulima. Lakini amepigania mkoa wetu na jimbo letu kila wakulima. Amekuwa sehemu ya kuwapigania na kuwasemea wakulima kwenye kuhakikisha bei ya mazao inapanda, lakini ruzuku inateremshwa. Chama cha Mapinduzi tunaombeni mkiamini ndani ya jimbo hili la Sumbawanga, na kukiamini Chama cha Mapinduzi ni kumchagua ndugu yetu Aeshi Hilali Halfani. Kwa hiyo ninaamini siku ya Oktoba tutampa kura za kishindo. Hii ndio imebeba matumaini ya wanakata ya Sumbawanga. Ilani hii ndiyo mwarobaini wa matatizo ya watu wa kata ya Sumbawanga. Ilani hii ndiyo ndugu yetu Simkwai atakayoenda kuisimamia, atakayoenda kuitetea, kuhakikisha watu wa Sumbawanga wanapata maslahi yaliyo bora na huduma zilizo bora. Kwa heshima hiyo, watu wa Sumbawanga, namkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Simkwai, ambapo ataenda kila mtaa kwenda kuinadi na kuisoma na kuhakikisha ahadi ambazo atawaambia zinatekelezwa na mambo yaliyotekelezwa ambayo yapo humu yataenda kutekelezwa kipindi cha mwaka 2025 2030. Ndugu zangu wana Sumbawanga, ninamkabidhi ndugu yangu Simkwai ilani hii.